Tafakari.
Ikiwa utakasirika, utaanza kurusha neno na mke pia aanze kurusha neno, hasara itapatikana. Kama alivyonihadithia mmoja katika kadhi katika nchi hii ya Kenya, mume na mke wameachana kwa sababu ambaye haingii akili. Asema mume alikuja nyumbani, alipoingia nyumbani mke amempikia chakula, amemwandalia, amemwekea juu ya meza. Mume anapakua chakula, aanza kuonja kile chakula, ona chakula hakina chumvi, mke amesahau. It was very simple, achukue chumvi aeke katika chakula. Akamwambia, we mwanamke, chumvi hamna. Yule mke akasema, nilikuwa nimesahau, nilikuwa nafikiria nishatia tayari. Akamwambia, ndio ujinga wako wewe. Yule mwanamke naye hakunyamaza, akamwambia, siku zote naeka chumvi, sikuwa mjinga, leo ndo ninakuwa mjinga. Mume akamwambia, naam, mwajulikana nyinyi kwenu ujinga mtupu. Mke akamwambia, mjinga ni wewe na mamako na babako. Mume akakasirika, akamwambia, mimi wanitukania mamangu na babangu. Mke akamwambia, kwani watu wangu ndo si watu? Akamwambia mwanamke, wewe huna heshima. Akamwambia, wewe ndo huna heshima. Ambia, sijui nilikuonea, sijui nini ilinipeleka nije kukuoa wewe, kwani waweza kuniacha? Nishakuacha. Talaka ikatoka, nyumba ikavunjika kwa ajili ya chumvi. Maashara almuslimin, je, tumefika level hii? Tumefika hadhi hii, nyumba kuvunjika liajli almilh? Maadha Allah, alasna khaira alumma? Je, sisi si umma bora? Je, hii ndo mwongozo aliyotupatia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Je, sisi si wafuasi wa khairu khalqillah? Tumefika ila had nyumba kuvunjika kwa ajili ya chumvi. Wakienda kwa kadhi, talaka imetoka. Kwa nini mmeachana? Wewe sema, wewe sema, wewe sema, wewe sema, wewe sema, wewe. Kila mmoja anaona haya kusema tumeachana kwa ajili ya chumvi, lakini ndoa imevunjika, talaka za ovyo ovyo.